Ikiwa ni siku ya Jumatatu ya tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2024, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV kuweza kufahamu zile taarifa za vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoweza kujiri ama vilivyoweza gonga vichwa katika magazeti asubuhi ya leo siku ya Jumatatu Mei 27 mwezi wa 5 mwaka 2024. Lakini kama na mara kwanza kujiunga na sisi, ni kuombe na nikusihi bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau ku like na comment na kushare katika video zetu. Lakini habari ya kwanza ama gazeti la kwanza ni gazeti la Mwananchi, ukurasa wa mbele ni vivuko Kigamboni tunasubiri maafa, bomu linalosubiri muda kulipuka la kuingiza nchini kwenye maafa, kuzima mara kwa mara, kucheleweshwa matengenezo vyatia hofu watumiaji wa vivuko kule Kigamboni. Lakini pia mnyukano wa Msigwa, Sugu wakoleza joto kule Chadema. Lakini pia simulizi safari ya kisiasa JK na Lowassa. Habari hii unaweza kusoma kwa undani zaidi katika kurasa wa 5 katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi ni mke adaiwa kuwa mume nyumbani kwa mchepuko. Habari hii unaweza kusoma ndani zaidi katika ukurasa wa pili katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa pili. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo Jumatatu, ukurasa mbele ni imeweza kupambwa na picha ambayo habari kuu ukurasa mbele ni uchaguzi ujao, Askofu Shoo aibuka na rushwa ya aibu, Msigwa Sugu achuana kwa hoja nzito uchaguzi Chadema. Lakini pia bajeti ya ziada, Neema washukia wazabuni watumishi wizara ya ardhi kulipwa madeni yao. Lakini katika habari za kimichezo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi imeweza kuandikwa mabingwa Yanga raha tu Dar es Salaam. Lakini pia habari nyingine ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe ni jela ya miaka 30 kutoa tekno ya shilingi milioni 6 na laki 6. Hii ni habari ambayo imeenda imeshangaza watu wengi, lakini kwa undani zaidi jipatie nakala yako gazeti la Nipashe uweze kusoma kwa undani zaidi taarifa zote hizi katika gazeti lako la Nipashe. Lakini gazeti lingine, gazeti la Wamachinga sauti ya nyonge, habari kuu kurasa mbele ni mapya yaibuka wahamiaji Msomera Majaliwa, serikali inathamini mchango wa madhehebu ya dini, lakini serikali yatoa maelekezo ya bainika wanaokwenda kusalimia ndugu wanahamia kinyemela. Wakazi karibu milioni 1 ndio watakaohamia, waandaliwa maeneo matatu makubwa, mpango ujenzi nyumba 5,000 mbioni kukamilika. Lakini habari nyingine ukurasa mbele katika gazeti la Machinga ni NEMC yahimiza utunzaji uhifadhi mazingira nyanda za juu kusini mwa Tanzania, kwa maana ya Mtwara, Lindi na maeneo mengineyo. USAID Tanzania zaungana kutokomeza usugu uholela wa dawa za magonjwa ya kuambukiza. Lakini habari nyingine zote hizi unaweza kusoma ndani zaidi katika gazeti lako la Wamachinga sauti ya nyonge. Basi jipatie nakala yako mapema uweze kusoma taarifa zote hizi kwa undani zaidi. Lakini gazeti lingine ni gazeti la ukurasa mbele ni gazeti la Uhuru kweli daima ni Majaliwa ataja faida uwepo taasisi za dini, mtumbwi wa zama watatu saba wafariki, mzee Songambele ampongeza Rais Samia. Lakini kule Arusha ni angizo la Makonda ambapo watumishi wawili Arusha watajwa ripoti kule TAKUKURU. Mbeto aijia juu ACT Wazalendo, Dr. Biteko hapa maagizo watendaji msaada. Lakini habari zote hizi unaweza kusoma na ndani zaidi katika gazeti lako la Uhuru kweli daima. Jipatie nakala yako gazeti sasa uweze kusoma taarifa zote hizi kwa undani zaidi. Lakini gazeti la Majira ambapo kurasa mbele ni watu saba wafa maji huko Katavi, uongozi wa Samia kuendelea kuibeba sekta binafsi. Lakini pia Rais Samia aipongeza kanisa Katoliki ni kwa juhudi zake za kuimarisha upatikanaji wa huduma, asema serikali inathamini mchango wa madhehebu ya dini yote nchini Tanzania. Habari hii unaweza kusoma ndani zaidi katika gazeti lako la Majira katika ukurasa wa 4. CCM imemshukia vikali Juska, yataja ACT isitafute huruma. Lakini NEMC ahimiza utunzaji hifadhi wa mazingira. Serikali yatoa maagizo manne kwa wizara ya ardhi. Serikali yashauri wananchi kuhusu mikopo ya kausha damu. Habari zote hizi unaweza kusoma kwa uzuri zaidi, jipatie nakala kwa gazeti la Majira asubuhi ya leo Jumatatu Ya Mei 27 mwezi wa 5 mwaka 2024 uweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini katika upande wa gazeti nyingine ni gazeti la Wamachinga Sport, kurasa mbele ni Azam FC yashusha kifaa kutoka Colombia. Morocco, kocha timu ya taifa ya Tanzania Hemed Morocco awatema kina Samatta Jobu huko Taifa Stars. Rais Dr. Samia ashiriki uzinduzi wa album ya Harmonize. Bakari Shime amwita Clara Luvanga kule Twiga Stars. Habari zote hizi unaweza kusoma ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga Spoti, ukurasa wa 14. Lakini katika upande wa gazeti la Habari Leo ukurasa nyuma katika habari za kimichezo ni Mbwana Samatta aachwa kikosi cha Taifa Stars pamoja na Dickson Job. Lakini habari hii unaweza kusoma ndani zaidi katika ukurasa wa 21 katika gazeti lako la Habari Leo ukurasa mbele. Lakini pia gwaride la kombe la Yanga la funika Dar es Salaam. Lakini pia Rais Samia wasanii wekezeni. Juma Mgunda tunapambana hadi dakika ya mwisho kuweza kushiriki klabu bingwa barani Afrika na nafasi ya pili. Lakini pia Southampton yarudi ligi kuu kule EPL nchini England. Lakini habari zote hizi unaweza kusoma ndani zaidi kwa uzuri zaidi katika gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa nyuma katika habari za kimichezo. Lakini pia jipatie nakala yako uweze kusoma kwa undani na uzuri kabisa. Lakini gazeti lingine la mwisho ni gazeti la Mwanaspoti ambapo ni kata kiu yako ya kimichezo leo Jumatatu, kurasa mbele imepambwa na picha kubwa ya paredi la kibingwa Yanga sio mchezo, laiteka Msimbazi dakika 17, Engineer Hersi ajifungia kwa Aziz Ki, jiji limesimama. Lakini pia striker mpya Simba ambakiza Fredi Mgunda atuliza mashabiki. Habari hii unaweza kusoma ndani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia habari nyingine ukurasa wa mbele ni Feitoto apewa ufalme Azam, Kajala anogewa na wajukuu Vite Company anza na Grealish huko Bayern Munich. Lakini pia Europa Conference leo Jumatano ni Olympiacos dhidi ya Fiorentina ambao mechi hii inachezeka saa 4 kamili usiku. Hivyo kwa undani zaidi wa taarifa zote hizi jipatie nakala yako gazeti ama magazeti yote ambayo nimekusomea kwa ufupi baadhi ya vichwa vya magazeti ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Ni baadhi ya vichwa vya magazeti viweza kuchomoza katika magazeti asubuhi ya leo siku ya Jumatatu Mei 27 mwezi wa 5 mwaka 2024. Ni follow kule Instagram na patikana moja moja la official Mtu Msanoaji.